Assalamu alaikum, karibuni mezani kwetu. Leo tupike pilau ya kuku wa kienyeji. Katika pressure cooker, mimi nimetumia pressure cooker, unaweza kutumia sufuria ya kawaida. Weka kuku wako ambaye ulikwisha muosha. Ongeza kitunguu saumu na tangawizi na pilipili manga. Mimi napenda kutwanga kitunguu saumu pamoja na pilipili manga. Nikaweka kidonge cha supu, nikaweka soy sauce, ongeza maji. Weka viungo vyovyote ambavyo utavipenda. Katika sufuria nyingine ikishapata moto, weka viungo vyako vizima, uzile, mdalasini, iliki, pilipili manga pamoja na karafuu. Vigeuze geuze mpaka vitakapopata moto kisha visage. Chukua sufuria yako kupikia pilau, weka mafuta na weka vitunguu. Vitunguu kwenye pilau vinabidi viwe vingi, usipunje vitunguu kwenye pilau kwa sababu ndio vinavyoleta ladha. Weka vitunguu, geuza, anza kuvigeuza geuza, hakikisha vitunguu haviwi vyeusi wala havibadiliki sana rangi. Vigeuze geuze, vikisha sinyaa na kuanza kama kuwa vyekundu, weka kitunguu saumu. Kigeuze geuze kitunguu saumu chako, then anza kuandaa vile viungo vyako, visage. Mimi nimevisaga, havikusagika sana, ndo napenda viwe vizimazima hivyo. Lakini kama wewe utapenda viwe powder zaidi, uko utavisaga zaidi. Okay? Ukishamaliza utaweka viazi, mbatata kama unavyoona katika video, utakuwa umeviosha na kuvikatakata kwa size unayopenda na idadi unayopenda. Ukishamaliza utavigeuza geuza mpaka nje vianze kupata kama ile coat nzuri ya nanilio na kupata rangi nzuri. Utaweka nyama yako ambayo ulikwisha ichemsha, ambayo ndio kuku wetu hivyo kama unavyoona. Naye utamgeuza geuza ili aweze kupata harufu na ladha ya pilau. Ukishamaliza, lakini mimi kuku wangu nilimchemsha sana, naona ya kwako simchemshi sana. Ukishamaliza utaweka supu. Okay? Ukishaweka supu, supu ndio utamu wa pilau ulipo. Kwa hiyo utaweka supu ambayo inatosheleza kupikia mchele wako ambao unahisi hii itatosha kupika mchele wako. Kama haitoshi ongeza maji kidogo. Hapo utaweka mchele. Mimi huwa nachanganya basmati na mchele wa kawaida, na nafanya ya kama kikombe kimoja cha mchele wa kawaida na kikombe kimoja cha mchele wa basmati, au viwili vya basmati, viwili vya mchele wa kawaida kama hivyo. Geuza geuza kama unavyoona katika video hapo, na ukishamaliza weka kiungo muhimu jikoni ambacho ni chumvi. Ukishamaliza kuweka chumvi, geuza tena na ufunike. Utafunika kwa moto wa medium low kwa muda kidogo, halafu ukishamaliza utaweka carrot. Kuweka carrot sio lazima, lakini mimi napenda kwa sababu inaleta rangi nzuri and all that, okay? Basi ukishamaliza utaweka moto wa chini chini, wakati maji yamekauka utaacha mpaka wali wako utakapo kauka. Wali wako ukishakauka kama hivyo unavyoona katika video, utakuwa uko tayari kuserve. Rangi yake unaiona ni nzuri sana. Haya, sisi tuliserve na kachumbari na ndizi. Karibuni sana mezani kwetu.